Honorable Speaker, Honorable Speaker. Huyu jamaa alikuwa hata anapanga kuua mama yangu, sijui kumuuza. Kwani alikuwa shamba boy wa kwenu bwana? Yaani jamaa bwana amewalemea bwana mpaka mnamwekelea mambo zingine. Ai, ai, ai nyinyi bwana. Tafuteni bwana, tafuteni content bwana kwa bunge bwana. Ati anataka kuuza mama yangu, kuua mama yangu. Riggy G bwana. Hii vita ni ngumu lakini usijali, tunajua ni pro. Unataka kuuza mama ya mtu.
Gachagua is such a small person. Did he organize in Mombasa? Did he organize in Kisii? Did he organize in Kericho? Why don't you have him arrested? Deal with Gachagua in accordance with the law.
Yaani nyinyi wabunge mnatubebanga aje? Wabunge mamia mnaenda mnaongelelea issue ya Rigathi Gachagua, na tunajaribu kumwambia kama raia ama wananchi, wachaneni na Rigathi Gachagua, hawezi akasimama mpaka DO, si ndio mnasema? Rigathi Gachagua hawezi akasimama DO, hawezi akasimama MCA kwao, hata mzee wa nyumba kumi hawezi akasimama. Sasa inamhusu nini ya Rigathi Gachagua? Sasa wacheni sasa tuambie kama wananchi polepole. Ile kitu mtafanya rahisi, hebu shikeni Rigathi Gachagua. Tusikie tu mmeshika Rigathi Gachagua ako police station. Wacha hivyo. Tusikie tu Rigathi Gachagua asubuhi anatoka damu na hajulikani ni nini. Agwarwe tu hivi, tusikie tu Rigathi Gachagua anatoka damu. Ama Gachagua haonekani. My friends, wacheni mchezo bwana. Wacheni mchezo. Msitubebe kama matako yenu. Msitubebe kama matako yenu. Nyinyi wabunge, mnajua vile mmetuchokesha nyinyi. Mnajua vile mmetuchosha. My friends, ongeleleni kitu ya maana. Wachaneni na Rigathi Gachagua. Mtu hawezi akakuwa DO, mtu hawezi akakuwa sijui nini. Inawahusu nini? Mbona inawauma? Na kama Raila si alienda akajiapisha, mbona Uhuru Kenyatta hakushindiliana na huyo mzee? Sasa nyinyi kitu kidogo sijui Rigathi Gachagua, msiseme ati ndio ana sijui ana insight. Ana insight ni one term, my friend, ni one term. Hata nyinyi mko hapo mjue mliangukia kwa sababu ya zile sympathy. Nyinyi hawa watu bwana wako. Kwani hawa watu wanatubeba aje? Serious. Bure kabisa.
Let me just say the truth. Rigathi Gachagua's interview on NTV yesterday. Actually, that single interview changed a lot of things. In Kenyan history, we have never had a brilliant opposition leader like Rigathi Gachagua. That's the truth. This guy is beating the government in his game. All when he's just sitting down in a chair at his Wamunyoro home. Oh Lord, this is embarrassing. That single interview really destroyed government plan, the broad-based government plan, to implicate Rigathi Gachagua into this mayhem we saw on Wednesday as being involved in the looting and destruction of people's property in Nairobi and other towns, especially in Kikuyu land. And actually, it has backfired. Now, what people are talking about is the loose tongue that CS Murkomen has.
If it is Rigathi Gachagua who had directed this, then he must be very strong if he has this capacity. He must be very influential, and he even deserves to become the president of this country if that is the type of influence he has.
Hapa nao Gachagua alinyamba point.
If they had intelligence that goons had been paid by Rigathi Gachagua or anybody else, why didn't they arrest these goons? If these were my goons, I want to tell you, Michelle, today they would have been shot dead. They would be in custody. Why, if they had intelligence that Rigathi Gachagua or anybody else for that matter had paid goons to come and cause chaos in Nairobi, why didn't they act on that intelligence? Why did they supervise the goons wreaking havoc in the streets of Nairobi? How did they allow goons to go to a police station unarmed and take over a police station? And they had the intelligence. I think the CS Interior must respect the people of Kenya. People are not that stupid, you know. It is very evident that in Nairobi, the real goons came after 6 p.m. and downtown River Road, Nyamakima, Taveta Road, Luthuli Avenue. The havoc, the looting was done in darkness under police supervision. Why were these guns not shot? Why were these thugs not shot? Why were they not arrested? And if anybody had funded them, the first evidence would have been to arrest those people, and then they can give information as to who had funded them.
Right.
Why would a government let goons create mayhem under their supervision, under their very eyes, for a whole day, for the whole night without taking any action?
Viongozi wa Kenya Kwanza sasa wanamtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua achukuliwe hatua kwa hatia kwa kile wanasema ni kuchochea ghasia zilizoshuhudiwa kwenye maandamano ya Juni 25.
Naam, aidha baadhi ya viongozi wa muungano huo wamekashifu viongozi wa makanisa kwa kukosa uwajibikaji kuhusu maandamano na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa humu nchini.
Viongozi hao walizungumza eneo la Nairobi na Kisumu.
Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amebaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura.
Wale wamechomekewa biashara zao tutarudisha, lakini wale watu 15 wamekufa tutarudisha aje maisha yao? Tunaweza rudisha maisha? Hatuwezi rudisha maisha. Today there is somebody who lacks a child. There is somebody somewhere ambaye bwana yake amekufa ama bibi yake.
We want to plead with our churches and our church leaders, please join us in speaking unity and uniting the people of Kenya. Sababu tukichochea watu kwa misingi ya vizazi, tuchochee watu kwa misingi ya mahali tunatoka, tuchochee watoto wetu waharibu nchi yetu na mali yetu, hatutasaidia nchi yetu.
Wale watu wanaleta incitement katika Kenya, tafadhali mchukue hatua. Tafadhali nimeomba. Kama sivyo tutarudi kwa kiwanja.
Every criminal individual who participated in those criminal acts, we will follow the law and we will hold you to account.
Unaona, juzi walikuwa wanataka kukamata Riggy G, si ndio? Na ndio maana ulisikia ule mtu anaitwa Murkomen akisema ngojeni muone vile nitafanya, lakini Mungu ni nani? Akafanya Murkomen aseme hii ni amri kutoka juu. Kwa hivyo Riggy G akishikwa na mtu mnajua ni Kasongo. Lakini hata tukubaliane kitu moja, tukubaliane kitu moja, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa mũndũ anyitwo twĩkaga, ithuĩ mũtiũĩ. Kwa hivyo akikamata Riggy G, Mount Kenya yote, Kenya yote tunaenda kumuona kama tumebeba uji, tunasonga huko, sababu tunajua wakishika mtu wanaua, si waliua Ojwang? Sisi tunasema mdhubutu kuguza Riggy G, mdhubutu kuguza Riggy G, sababu tunasimama na yeye, na sisi sio watu wa vita.
KTN sasa imethibitisha kwamba idara ya uchunguzi DCI inakamilisha uchunguzi dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na maandamano ya siku ya Jumatano ambapo kulishuhudiwa uharibifu mkubwa wa mali na vifo katika maeneo mbalimbali nchini. Wanasiasa wanaegemea upande wa serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakishinikiza serikali na hasa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kumchunguza na kumkamata aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kufadhili na kupanga na hata vilevile kuchochea ghasia na uharibifu kwenye maandamano hayo nchini. Madai ya kuchochea vurugu ya kisiasa sasa yameanza kutoka kwa aliyekuwa waziri mkuu, yamehama kutoka kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hadi kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Kwa muda aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikuwa akihusishwa na vurugu za siasa huku akizitetemesha serikali tofauti miaka ya nyuma na kuzua uharibifu wa mali na kupoteza maisha. Ila sasa anayemulikwa na darubini na kuchunguzwa na idara ya upelelezi kwa kupanga na kufadhili machafuko yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatano ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Gachagua should be in prison today. He should be out there recording a statement and going to prison and going to court.
If this person speaks about, claims to speak about, I mean, for Mount Kenya people, this is the time we want to hear about those people who lost businesses in town.
I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark
Now, when you get impeached and you lose your job, you want to take this country to anarchy, Mr. Speaker.
KTN imethibitisha kuwa idara ya upelelezi DCI wanamalizia uchunguzi wao dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa minajili ya kumshtaki kwa kufadhili na kupanga ghasia.
I had started with the love of this man on Sunday. He came to my constituency insulting everybody, and he brought this to Nairobi. It is a shame.
The blood of the people who lost their lives, the tears of those whose businesses were broken into, Honorable Speaker, will cry revenge on the life of Rigathi Gachagua.
Yes, you can exercise your constitutional right to demonstrate, but you cannot exercise your right while you destroy the properties and the rights of others.
And the owner of that anarchy is known, must be apprehended.
Wakosoaji wa Gachagua wanauliza ni kwa nini hajalaani uporaji na uharibifu wa mali wakati wa maandamano ya Jumatano yaliyoacha hasara kwa mamia ya wafanyabiashara.
Juu ndio ilikuwa matumaini. Juu nimezika mzee 7 months ago.
It's so painful that when incidents of demonstration are happening, sisi watu wa business ndio tunakuwa kama target.
Hapa tuko na maroon tunalipa. Tutalipa na nini?
Hata hivyo, wachanganuzi wa siasa wanateta kuwa kukamatwa kwa Gachagua kutakuwa kuinua ushawishi wake wa kisiasa na hasa katika eneo la Mlima Kenya.
So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition?
Kamata wote.
Yeah.
Aliyekuwa naibu wa rais Gachagua tayari ametoa tisho dhidi ya maafisa wa polisi kujaribu kumkamata iwapo ni ukweli wana ushahidi unaomhusisha na maandamano hayo ya Jumatano.
Which siasa are you talking about? 19 people dead. That's what the Kenya Human Rights Commission says. There's so many injured, businesses destroyed. If you look at the looting that was done around, I wonder, finally, let me say this, and I'm saying this with absolute sincerity. I have been moving around, talking to people. I go to meet people. Look here, I am in church here today, sitting with these leaders. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. We are asking our brothers and sisters, and then, as I said, this is a patriotic moment. This is a time for the country. And what is being called upon now, it's also a leadership moment. Let's stand up and do the right thing for our country. And it cannot be based on excuses, some of them lovable. That, I don't know who, I saw them on the TV, they're dropping money. So when you saw them dropping money, why didn't you arrest them? Because when leaders tell us these things, and I've said this several times before, I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hii evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya. Sasa si wakati wa kulaumiana tafadhali. Sasa tuende kwa kazi. And these leaders wajue kwamba all of us, the citizens they lead. Sisi tunataka kuwasupport wakitafuta solutions kwa nchi yetu. Wacha sasa tuache hii maneno ya kuongea ongea eti oh nini siasa nini.
Kenya, brothers, this is an advice from a guy who is a kid of a Syrian revolution. Record everything, document everything, every protest, every face you can get, document their faces, document police who shoots at you, document other protesters who try to do bad things, and then the media will brush everybody as terrorists or bad people. Get your phone out and record. That's your best weapon, your phone. Not a gun, not anything. Record, because that's how you hold people accountable. One day or another, the government will fall, and this will be evidence for later on. Trust me. It's happening all over the world with Syrians. So you can do the same thing. And free Gen Z in Kenya.
How low was the bar for us to vote an ICC suspect?
Yes.
In consecutive terms? ICC suspect number 1, Uhuru. ICC suspect number 2, Ruto.
Yes.
I am not surprised. I am not surprised that this government is hunting and haunting the dissenters of this regime because they are using the Moi manual. Ruto ni mtoto wa Moi. Amefunzwa na Moi siasa za kuabduct watu, siasa za kuua watu, siasa za kuintimidate watu na siasa za kutumia vijana vibaya. Na sisi tumekataa.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
The bar was so low that Kenyan voters elected ICC suspects twice. And for some reason, we thought that whatever they were accused of, they wouldn't do it to their own countries. Tafakari ya baba.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. R.I.P. to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ati jikuu kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapa sani Yesu atatuponya. Wambie punde imechoka sana, farasi bado ijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise, maandamano, maandamano, maandamano.